Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Gigy Money pamoja na Juma Lokole. Gigy Money bana, siku ya jana kwenye event ya kwake Diamond Platnumz aliweza kuelezea, aliweza kufunguka kwamba bifu liliopo kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ni bifu ambalo Alikiba ana benefit. Yaani Alikiba hataki bifu liishe kwa sababu anaamini Gigy Money kwamba bifu endapo litaisha basi Alikiba atapotea. Yaani manake anatumia ile advantage ya beef kuweza kufanya vitu vyake, mambo yake yaweze kwenda fresh, umeona? Kwa hiyo Gigi ndo mtazamo wake. Anasema kwamba endapo ukiwaita wote wawili hawa, ukamwita Diamond, ukamwita na Alikiba, ukamuuliza nani anataka bifu liishe, anasema kwamba Diamond yuko tayari kusema bifu liishe, lakini Alikiba anakataa kwa sababu lile bifu ndo linambeba. Yaani lile bifu ndo ana benefit, anapata faida kupitia lile bifu liliopo kati ya Diamond pamoja na Alikiba. Sasa hebu tumsikie kwanza hapo Gigy Money akiwa anaongea, alafu tuone Juma Lokole yeye alisema nini kuhusiana na kile kitu. Je, amesupport au amepinga? Unajua zile.
Mwijaku anapiga hela kupitia jina, ndio maana hata kesho Diamond na Alikiba huwezi kumweka chini Alikiba akakubali ugomvi uishi, ila Diamond atakubali. Benefit.
Maanisha kwamba Alikiba anufaika zaidi na Diamond.
Na yeye babu, wewe unataka kupisha wewe gari yangu sijaosha ndani ondoke. Vipi? Unataka kukataa vitu vya ukweli hivyo au unataka tugombane? Wapatane basi. Kwani shida ni nini? Kuna mtu kamuulia mtu pale. Mimi mpaka spend. Wapatane ndio ujue.
Ya kama ulivyotoka kusikiliza hapo, unaona kwamba Gigi anakazia kabisa, anasema kwamba kama vipi, kama anabisha, kama anakataa, basi mwambieni Alikiba bifu liishe, mwambieni Alikiba alimalize bifu kama kweli ataweza. Kwa maana yake Alikiba anamtegemea Mondi, akisema bifu liishe tu basi amejichanganya yeye mwenyewe, mambo atakuwa ameyakoroga, mambo atakuwa ni moto kwa upande wake. Huyu akaja, huyu hapa Juma Lokole akachukua ujumbe na kusema kwamba yes, huo ndio ukweli. Yaani huo ndio ukweli 100%. Alikiba anategemea bifu la Mondi ndio iweze kumboost kwenye mziki wake. Huyu akaja kusema kwamba mimi huwa namuelewaga sana huyu dada ise, huwa hana kupindisha, mambo ni makavu makavu tena live, hanaga kupindisha pindisha maneno maneno mara mbili mbili. Wanasema kwamba haha, eti Alikiba anapata faida kwa Mondi, acha bangi zako wewe Gigy Money. Ushamsikia anamtaja Mondi hata siku moja? Acha ujinga. Sisi hatunaga time na shobo za kipumbavu kama hizo za kwenu. Sisi tupo busy na mziki wetu taratibu, na hatuna mziki wa kiki. Hatuna mziki wa kiki. Huyu akaja akamwambia kwamba Choko, juzi si Alikiba akamtaja Mondi kuhusu dini na beti. Anasema kwamba hakuulizwa au alijitajia, hakuulizwa au alijitajia, mbona mnakuwa na utimu usiokuwa na maana? Okay? Anasema kwamba utajua mwenyewe, cha acha tutafute hela, kila mtu atafute za kwake. Wanasema kwamba kwa hiyo unataka kuepesha juzi Alikiba hajamtaja Mondi alipoulizwa kuhusiana na mambo ya beti. Mondi alioanzisha, haha, mnajifanyaga hamjui kitu wakati ye mwenyewe anajileta kwa Mondi. Wanasema kwamba sura utafikiri kasinzia siku 7 bila kuamka. Wanasema kwamba Keivanti zinamsumbua, zipo kichwani Gigy Money, hajui hata aongee lipi. Wanasema ya chini ya pazia hamyajui, tatizo Kiba sio mwongeaji, siku akiamua kuyaongea au kuiweka hadharani anayofanyiwa na mtabaki midomo wazi, kama ilivyokuwa kwa Harmonize. Wanasema kwamba hivi wale wanaume ambao okay, wanasema kwamba anakuaga mkweli ila mbaya. Wanasema kwamba ndio ukweli usiopingika. Wanasema kwamba mbona Mondi huwa anataka kupatana na Kiba, cause Diamond ndio walianza ugomvi. Wanasema kwamba huyo mwenye sura nzito na sura babake kama Baba Levo ache kutuzingua sisi Team Kiba, hatunaga mambo ya kipuuzi kama hayo mnayofikiria nyie. Anasema kabisa kaongea ukweli, kaongea point, mimi nimemuelewa sana. Anasema Ligigi ndio maana analipendaga sana, ni mwanamke ambaye yuko straight, anaongea ukweli, anaongea vitu ambavyo vipo. Anasema kwamba mdomo mkubwa demu anaongea sana kama amekunywa maji ya chooni. Anasema kwamba Gigi kapiga kwenye mshono, yani kamuumiza. Anasema kwamba nampendaga sana Gigy Money, she is always speaking her heart. Yani anaongea vitu ambavyo vinatoka moyoni mwake kabisa. Ni yupo really na hapindishi kitu. Nampenda sana Gigy Money kwa hilo. Hongera sana Gigi. Sio kama kaongea ukweli kabisa. Alikiba huwa hataki bifu liishe kwa sababu anajua Akiamua kusawazisha bifu, kusawazisha mambo yaishe, basi mziki wake utakosa nguvu. Inabidi amtumie Mondi kupushi mziki wake mpaka mwisho wa kiama. Wanasema kwamba kivipi? Fafanua sasa jamani. Wanasema mnafiki siku zote anajitiaga mwema ili akitafune vizuri. Sasa Diamond ni mnafiki. Wanasema mdada ana mdomo huyu jamani, ka ise ananikera mimi sana. Wanasema ukweli usiopingika ndo huo jamani. Gigy Money anaongeaga ukweli tu. Alikiba anaogopa kumaliza bifu na Mondi kwa sababu anaamini kabisa akilimaliza atapotea. Wanasema jamani, Gigy Money nampenda sana, ni mtu anayesema ukweli. Wanasema fact. Wanasema kwamba hata sisi mashabiki wake tunajua hilo, hana uwezo wa kushindana na Sadala, ila tunajifariji tu. Wewe sio shabiki wa Alikiba wewe brother, wewe ni shabiki wa Mondi tu, sema tumeamua kuingia kati. Wanasema watapatana kwani wana ugomvi. Wewe na Gigy Money mkorofi sana, ise mkorofi sana. Kwani kuna mtu kauliwa? Wanasema sasa alianzisha bifu ni nani kati ya Mondi na Alikiba? Alikiba ndo alianza au Mondi? Wanasema yani huyu hajawahi semaga uongo, huwa ni mkweli sana Gigy Money, nampenda, yuko real, namuelewa sana. Wanasema kwamba nakupenda sana Gigy Money wangu. Wanasema kwamba sauti yenyewe ya Baba Levo, King atabaki kuwa king siku zote. Wanasema faida gani sijui. Wanasema ukweli. Yes, ni kweli kabisa. Wanasema wa Diamond anawachawa kila kona. Wanasema na kinachotufanya wewe ukubali kutumika sababu ya njaa, mpuzi mkubwa. Sema mama ukweli wetu. Wanasema yani da, umeongea point sana Gigy Money. Wanasema yes, I love you so much my Gigi. Wanasema Gigi jamani nalipendaga. Wanasema anakuaga straight sana huyu dada, anakuaga straight sana. Ndio maana wengine mnamuonaga ni chizi, lakini yeye huwa ni mtu ambaye anaongea fact na ukweli tu, hapindishi. Wanasema kweli kabisa, hata dada wa taifa analijua hilo, ndio maana huwa anamshauri asipatane na Mondi, maana akipatana hana lake tena. Wanasema Gigi ni chizi jamani, sasa habari za gari tena. Wanasema true kabisa. Wanasema du, mbea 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 jamani, sauti kama Mama Tariki. Wanasema kwamba huyo Gigi nampenda sana, kwanza anasemaga ukweli. Kiba na Mondi sio maadui, ni chachu tu, ni chachu ya mziki wetu. Wanasema kwamba kwani kabla hawajagombana kabisa ilikuwaje? Ilikuwa ni fresh tu, ila mmoja akaanza kuvimba ndo basi tena. Wanasema kwamba Juma Juma, ujue wewe siku mpaka ufanyiwe kitu kibaya ndo utaheshimu watu unaowadharau. Umbea wako mpaka leo hauna faida. Bora hata Mwijaku kapata ubalozi na ndo bosi wako sasa hivi. Dr. Kumbuka naye yupo juu anakula mihela. Aristote naye kashapata mpunga wa kutosha. Wewe sasa subiri tu mwezi ujao uende Dubai. Jamani. Nasema kweli kabisa, mambo ni moto. Haha, chizi karogwa tena. Huyo ni Gigy Money bana, anaongeaga fact tu na hajawahi kuzingua. Siku zote yupo real. Wanasema kwamba naked truth. Tatizo Kiba anajikutaga sana lakini hana kitu chochote, fact. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote kwa wakati.